Siwezi nikamlaumu mtu yeyote kwa sababu ni majaribu ya Mungu. Ndiyo. Na kila mtu anaondoka kwa njia yake. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu yeyote. Ndiyo, ndio kwa maana hata nilisema baba mtu asije akalaumiwa chochote. Mimi ni mama niliyembeba miezi 9. Mume wangu asilaumiwe kwa lolote kwa sababu ni Mungu ndo aliyependa apitie huko. Namshukuru sana Mungu.
Anza na majina. Anza na majina.
Majina naitwa Lightness Malia. Mimi ndo mama ambaye mtoto alipotea tangia Jumapili iliyopita, na jana usiku tulipata baadhi ya udhibitisho kwamba mtoto hayupo na sisi tena. Na jana nilikuja kuhojiwa na nikasema naomba Mungu aidha nione mabaki ya mtoto au nimuone mtoto. Nashukuru sana wananchi kwa kunisaidia, mmepambana mno mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru Mungu. Nimethibitisha kweli nguo ya mtoto nimeithibitisha. Nashukuru Mungu.
Inakuimarisha kiasi gani kwa sababu pia wewe ni mtu wa imani?
Imeniimarisha kuwa na kumuomba sana Mungu. Kuomba Mungu nako pana jibu. Maana nilimlilia Mungu, nikamwambia Mungu, wengine wanaonekana lakini wa kwangu kwa nini haonekani? Naomba unisaidie kunionyesha japo hata nguo. Lakini kweli Mungu huyo alio mbinguni amenionekania.
Kwa asiyefahamu kidogo nini kilitokea na mmemtafuta kwa siku.
Jumapili usiku, ile siku ya mvua iliponyesha, mtoto alikuwa na baba yake kwa bibi. Kwa hiyo mvua ilivyokatika wakawa wanarudi nyumbani, ndio matatizo yalipotokea. Mtoto alipelekwa na maji. Kuanzia usiku huo watu walizunguka kila kona kumtafuta. Kesho yake jeshi la polisi nao, zimamoto, kila kitu, serikali ilitusaidia. Mpaka jana Mungu alituonekania, tukapata baadhi ya vitu ambavyo vilitudhibitisha kuwa ni mtoto wetu.
Nini ambacho mmekipata?
Tumepata nguo na baadhi ya mwili wake,
Mwili mmepata kiungo gani?
kiungo cha kichwani.
Fuvu ama nini?
Ndio.
Ni kwa nini fuvu? Na uliuliza kidogo wale majirani ambao mmewakuta kule, labda nini kilimtafuna mpaka
Kwa kweli mimi siwezi kuelezea kwa sababu sikuwepo wala sijaweza kuuliza. Ila mimi ndicho shukuru nimepata. Labda mngejaribu kuwauliza walioenda huko ndo wanaweza wakapa majibu hayo.
na unawaambia nini sasa wananchi, kwa sababu naambiwa kesho ndio.
Nawaambia wananchi nashukuruni na ninawakaribisha tuungane pamoja kumstiri mtoto wetu. Ndiyo.
Umuelezea kidogo mwanao alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtoto mchangamfu, mwenye, yani alikuwa ni mtu wa watu. Sio mtu, yani alikuwa kila mtu, sio mtu mzima, sio mtoto, sio mwanaume, sio mwanamke, wote alikuwa ni wa kwake. Alikuwa ni mtu wa watu.
Kwa hili kuna yeyote ambaye anaweza kalaumiwa, kwa sababu kila mtu anaweza akasema la kwake, sijui fulani kasababisha.
Hapana, siwezi nikamlaumu mtu yeyote kwa sababu ni majaribu ya Mungu. Ndiyo. Na kila mtu anaondoka kwa njia yake. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu yeyote. Ndiyo, ndio kwa maana hata nilisema baba mtu asije akalaumiwa chochote. Mimi ni mama niliyembeba miezi 9. Mume wangu asilaumiwe kwa lolote kwa sababu ni Mungu ndo aliyependa apitie huko.
Aliyekufa ndiye aliyemkufa.
Ndiyo.
Naitwa Juma Waziri Hamisi, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kikokorobi, kata ya Lemara, jiji la Arusha. Ndio.
Nini ambacho kinaendelea sasa kwenye huu msiba baada ya siku ile mtoto kumtafuta kwa siku zote? La
Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko kwenye kumalizia, kwamba angalau jana tulipata kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu ni mtoto tulikuwa tukimtafuta.
Na sasa hapa unavyoona tuko kwenye kikao kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kustiri yale mabaki siku ya kesho. Kwa hiyo mtoto wetu tutahitimisha safari yake ya kumtafuta kuanzia siku ile ya Jumapili alipopotea mpaka siku ya jana, tutaihitimisha kesho. Ndio.
Ilikuwaje mabaki yake mlipata katika mazingira gani? Asiyefahamu nini kilitokea?
Mtoto huyu alichukuliwa na maji siku ya tarehe 4, ilikuwa ni siku ya Jumapili, ni usiku, ambapo mtoto huyu alikuwa na baba yake mzazi, alienda kumchukua kwa babu yake ili aje naye nyumbani kwake kwa ajili ya kumwandaa kesho kwenda shuleni. Wakafika mahali ambapo mvua ilinyesha kubwa siku ile ya Jumapili, wengi mnafahamu, ambapo alikuta mahali kuna kivuko, maji yalikuwa yamejaa yamepita barabarani. Sasa mzee yule alivyojaribu kupita akazidiwa na maji, basi mtoto akawa amechukuliwa. Ndio.
Mabaki mlipata ni mabaki gani ambayo sasa mnazika kesho?
Tulipata mabaki ya kichwa. Mimi nimesema ni mabaki ya kichwa ndio ambayo tumepata na nguo ambayo alikuwa amevaa siku hiyo ya tukio. Ndio.
Na mmejaribu kufanya vinasaba kwa sababu naambiwa pia mlikuwa mko hospitali kwa ajili
Tulienda kule baada ya jana kupata hiyo taarifa, mimi nilienda eneo la tukio ambao vimepatikana vile viungo. Kwa hiyo tukawa tumefanya taratibu zote za kipolisi na nini ili tukafanikiwa kumleta mpaka Mount Meru, tukachukua hospitalini pale, tukapewa na kwenda mochwari. Lakini sasa leo nikasema niwapeleke familia, kwa sababu jana wakati nimeenda kule niliwaonyesha picha ambazo kwa nimetumiwa, nikasema angalau basi leo waone kwa macho. Lakini sasa wao wenyewe walivyoona, kwa hiyo wakawa wamethibitisha kwamba hapana shaka ni mtoto wao. Kwa mambo ya vinasaba na nini hatukufika huko. Ndio.
Binafsi yako hili kwenye mtaa wako limewaumiza kwa kiasi gani?
Kwa kweli limetuumiza sana. Ni mtoto ambaye tukiwa tukimpenda sana. Halafu sisi tunaamini mtoto huyu alikuwa na maisha marefu kuliko hata mimi mwenyekiti ambaye nimeshakula miaka mingi. Kwa mtoto yule lilituumiza sana, tulishindwa kulala, tulishindwa kula tukiwaza. Na ndio maana kama uliweza kushiriki kwenye timu zetu ambazo tulikuwa tunatafuta mtoto, tulikuwa ni watu wengi sana, tuliamua kuacha kazi zetu, tukawa tumeingia mtoni kumtafuta mtoto. Kwa kweli ilituumiza sana, na wananchi wa mtaa kwa kurubia walijitolea sana. Na hata tulikoenda kule tuliongea na wenye viti wenzetu wa kule vijiji vya Bwawani na wapi, wakapiga na mbiu kuwatoa wananchi wao kutusaidia kumtafuta mtoto huyu. Kwa maana kwa kweli nguvu ilikuwa ni kubwa sana. Ndio.
Labda kuna counseling yoyote ambayo mtamfanyia huyu baba ambaye alipoteza mtoto wake siku, kwa sababu inaonekana bado hayuko sawa.
Kwa hilo tulikuwa tumekaa kabla hamjaja, tulikuwa tumekaa kikao cha familia kuja kuratibu haya mambo, lakini miongoni mwa mambo ambayo tutalifanya baada tu ya kesho ni kukaa na familia nzima ili kuongea na huyu mzee pia, kwanza akubali kilichotokea kwamba hakuna namna nyingine, lazima tupokee ili maisha pia yaendelee. Kwa maana kwa namna hiyo tutazungumza naye ili akubali na aweze kuendelea tena kwamba maisha yanasonga mbele. Ndio.
Kwenye hili kuna cha kujifunza, hasa wale wazazi ambao wana watoto wakati mwingine wanakuwa kwenye maji na
Ni ukweli tunajifunza kwa sababu pia hata sheria yenyewe haituruhusu kumweka mtoto ambaye ni chini ya miaka 9 kwenye pikipiki akiwa anajishikilia yeye mwenyewe. Hiyo ni sheria kabisa, wala sio kwamba ni matakwa ya mtu. Kwa hiyo pia nawashauri wananchi kuchukua tahadhari tunavyotumia pikipiki, hasa kwa watoto ambao ni chini ya miaka 9. Haturuhusiwi kuwafanya wakae wao wenyewe kwenye pikipiki. Ni lazima awe na mtu mwingine wa kumshikilia nyuma. Kama unamweka mtoto lazima mwingine awepo nyuma, mtoto yeye awe katikati, lakini kukaa peke yake ajishikilie huwa hairuhusiwi.
na mnatarajia kuzika maeneo gani?
Ni hapa hapa nyumbani unapoona tunataka kuzika hapa hapa. Ndio.
Labda unawaambiaje wananchi sasa kuendelea kujitokeza ingalau kumfariji tu, kwa sababu hakuna namna nyingine?
Wananchi nimeshawaeleza hata hapa wakati tumemaliza, nimetuma kwenye grupu letu la mtaa, lakini pia nawaambia na wengine kwamba kesho tunahitimisha safari ya binti yetu ambaye tulimpenda sana, lakini sasa kesho tunahitimisha safari yake, na wananchi wajitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kumsindikiza binti yetu. Ndio.
Naitwa Najma John. Tulipokea habari hizi kwa masikitiko sana usiku. Kwa kweli iliuma, unajua inauma unapopotelewa na mtoto kama ndugu. Tuliumia, lakini tuliliweka mbele ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Tukamwomba Mungu, tukasema tunaomba Mungu atuonyeshe mtoto wetu akiwa hai au amekufa, ili mradi vyote ni vya Mungu, tutavipokea. Basi tulivyopokea taarifa hii, tulivyoipata leo, wote tulikuwa pale Mount Meru, Wenzangu waliweza kuingia mochwari, mimi sikuenda kwa sababu tulikuwa tuna mtoto premature. Kwa hiyo mimi nikaa nimeenda kule, tukaungana ndo tukaja huku. Yani tulikuwa tu tuko njia panda. Tunamshukuru Mungu kwa amani na kuyapokea pia. Unajua ngumu kitu ni kukipokea na ukakubali kwamba hichi kitu kimetokea, you can't change anything is happen, unakipokea tu na kumshukuru Mungu pia, kwa sababu ndo unajua kifo kinapotokea, unajua unakuwa huwazi ni saa ngapi kitatokea na ni muda gani, yani hicho tu ndo kinakuwa kinaumiza, lakini kila mtu ana sababu yake aliyokuja nao duniani, ndivyo atakavyoondoka. Kwa hiyo kilichotokea tunamshukuru Mungu, kimetokea ni kifo cha ni ajali mbaya kwa mtoto, amepata mateso ya maji and then ameliwa na fisi and then tunakuja kuona tu hiyo nini fuvu lake, huoni bodi yoyote. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ametoa na yeye ndo ametoa, jina lake lihimidiwe. Yes, like that.
Binafsi yenu kama wamama, hili linawapa mzigo kwa kiasi gani? Kwa sababu watu wanapokuja kwenye msiba, kuna wengine wanakuja kudhihaki, kuona itakuwaje.
Yeah.
Ushauri wako ni upi?
Mi napenda wasipende kudhihaki, kwa sababu kitu kama hichi kikihappen leo kwangu, kesho kitakuja kwako pia, kwa sababu hakuna anayejua mwisho wake. Leo utanidhihaki, mtoto wa mdogo wangu amepotea, amefanya hivi, kesho na una watoto, huwezi jua na wenyewe wataondoka katika hali gani. Kwa hiyo unapomuona mwenzio amepata mitihani kama hii, fanya tu kumuombea na usiongee mabaya, kwa sababu you don't know tomorrow itakuwa kwako au itakuwa kwa mwingine. Ni kuombeana, tupendane, tuishi kwa amani na kujaliana na kuhurumiana. Yeah, that's it.
Kwa majina naitwa Anet Eugene Kinabo, ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Lemara, lakini pia kwenye hii familia mimi ni shangazi wa huyu mtoto aliyetutoka. Kwa kweli baada ya kusikia hili tukio nilisikitika, sio tu kama kiongozi, pia kama shangazi na pia kama mzazi. Lakini kwa sababu sisi tunamwamini Mungu, tunashukuru kwa yote, tunamkabidhi na tunashukuru kwamba mpaka sasa kama familia mambo yote yamesharatibiwa na kesho tunampumzisha kwa amani.
Binafsi kama mwenyekiti wa wanawake, tukio hili mmejifunza nini?
Kwa kweli jambo likitaka kutokea, sisi kama binadamu ni ngumu kujua, lakini mimi kama mwenyekiti wa wanawake wa kata hii ya Lemara ningependa tu kuwakumbusha kina mama tuwe waangalifu pia kwenye hiki kipindi cha mvua, mafuriko. Hata watoto wetu ambao wanakuwa wanaenda shule ni vizuri pia tukawafuatilia kwa karibu, manake mafuriko na matukio ya design hii yanatokea na hatuna budi yani tusiyapuuze.
Mna mpango wote wa kufanya counseling ya yule baba wa mtoto? Kwa sababu huenda baadhi ya watu wengine wakamlaumu yeye kwamba bwana angepaswa alishauriwa asipite kwenye maji na vitu kama hivyo.
Sisi sasa kama familia, sio tu kama kiongozi wa serikali, tuna mpango na sasa hivi pia tumeshakaa, tumemweka karibu sana, tunaendelea kumcancel na tunaomba tena rehema ya Mwenyezi Mungu iingie katika familia yetu na viongozi wa familia. Lakini mpaka sasa tunakaa naye chini, tunajaribu kumuelezea kwamba mipango mingine hii ambayo inakuja sio sisi kama binadamu hatuwezi tukaipanga, bali tunamwachia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio muweza wa yote. Kwa hiyo tunajaribu kumcancel na pia tuna mpango wa kumtembelea tena hata baada ya huu msiba wa kesho.
Kwa jina naitwa Melance Edmond Kinabo. Tuko hapa kwa ajili ya kuandaa mazishi ya mtoto wetu Adriano. Alipatwa na mauti Jumapili ya wiki iliyopita baada ya kushikwa na mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama familia. Huyu mimi ni mtoto wangu, mtoto wa mdogo wangu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuandaa mahali pake pa mwisho pa kupumzika. Kwa Kwa hiyo hakuna lingine zaidi, tunamshukuru Mungu. Tumemtafuta kwa ndani ya wiki nzima, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kumpata na tumethibitisha ni yeye, na ndio maana tumeamua sasa kuja kufanya mazishi kesho. Tutakuwa ni ibada hapa. Tunaomba tuambie tu wananchi na ndugu wa karibu waje wajumuike nasi kwenye ibada ya kesho. Itaanza kuanzia kwenye muda wa saa 6 ya kumstiri mwenetu kwenye nyumba yake ya milele. Pia nawashukuru uongozi wa serikali ya mtaa huu, ndugu na majamaa na marafiki kutupa sapoti yao katika hatua mbalimbali za kumtafuta, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, kumtafuta binti yetu mpaka kufikia hapa hatua hii ya leo.
Kama familia, kama ndugu, kuna mashaka yoyote?
Ndio.
Kwa sababu wengi wanaweza wakamlaumu labda ndugu yako na nini, lakini hata kama asingekufa binti kwa staili hii, angekufa kwa staili nyingine, huenda tatizo lingepata.
Kifo kikija huwa kina sababu. Kwa hiyo lakini mimi kwa imani yangu ya Kristo naamini ilikuwa siku yake imeshafika. Sio aliyemleta na amemchukua. Japokuwa mvua ilikuwa ni kubwa na hata baba mtoto alijitahidi kumwokoa mwanae lakini ilishindikana. Na ni sehemu ambayo anapita mara kwa mara, kwa hiyo wakati na mmoja aliona kama ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya kawaida ya kupita. Kwa bahati mbaya nadhani ile pikipiki iliteleza ndio ikaingia kwenye hiyo kadhaa hiyo, na hiyo matatizo tukayapata. Kwa hiyo tunamwachia Mungu.
Mna mpango wote wa kufanyia counseling angalau wakae sawa?
Ya ndio tumeanza kijana wetu mdogo wangu tumeanza kumfanyia counseling ya muda. Tumeanza hii ni siku kama ya 4 ya 5 kumweka chini na wataalamu mbalimbali wa saikolojia. So yeye alikuwa pia haamini kilichotokea na alikuwa pia anafikiria pia kuchukua hatua zingine mbaya zaidi za hata kujitishia kutoa uhai wake. Kwa sisi kama familia tumemweka chini na kumwambia ni ya Mungu na mwache Mungu naye tumpe sifa utukufu wake wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumpa kazi na ndio kwa jirani sana kipindi hichi kigumu.
Huenda kuna wakati aliwahi kukata tamaa, labda kwa sababu nilisikia anataka kujiua.
Pia ile siku ya kwanza alikuwa kidogo katika hali ya taharuki na aliona kama yeye maisha yake hana umuhimu tena kuishi duniani. Lakini baadaye kukaa naye chini kumwambia ni mambo ya hali ya hewa na Mwenyezi Mungu ameamua hivyo, na viongozi wa dini tumekaa nao wakamwasa, na sasa hivi ametulia, amekuwa katika hali ya kawaida, ameshalipokea kama mzazi kwamba limetokea.